Haleluya.
Amen.
Nataka leo tuangalie jina.
Today we want to look at the name.
Tunataka tujifunze habari ya jina.
We want to learn about the name.
Jina ni kitu gani?
What is a name?
Haleluya.
Amen.
Jina ni kitu gani?
What is a name?
Na jina lina thamani gani kwenye maisha yako?
What value does your name have?
Haleluya.
Amen.
Jina lina thamani gani katika maisha yako?
What value does the name have in our life?
Jina ni nini? Kwanza lazima tujifunze jina ni nini.
What is a name? We need to know what is a name.
Haleluya.
Amen.
Jina ni maneno ambayo wanapewa watu,
A name is words that are given by people, animals, country, things,
wanyama, nchi, vitu na kadhalika na kadhalika kwa ajili ya utambulisho.
and all other things, because to make something known.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina linapewa watu,
A name is given by people.
linapewa wanyama, linapewa vitu na nchi pia, lakini lengo lake ni utambulisho.
It's given by to animals, and it's given things, and also a country. But then, the reason is to make you known.
Jina lako linatambulisha nini?
What does your name introduce?
Jina lako linatambulisha nini?
What does your name introduce?
Linapotamkwa jina lako linatambulisha nini?
When your name is being pronounced, what does it announce to other people?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina lako linatambulisha nini? Au linapotamkwa jina lako linakutambulisha namna gani?
Or when your name is being spoken, how do people know?
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo
In the book of Genesis,
sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 20.
Genesis 2, 19 till 20.
Naomba msomaji wangu nisomee hapo.
Biblia inasema
Ndio.
Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokita Adamu likawa ndilo jina lake. Mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu kazi yake ilikuwa ni kuumba.
God's job was to create.
Na alipoumba kila kitu,
And when he created everything,
akamuumba na Adamu pia.
he also created Adam.
Kisha alipomuumba Adamu, akasema hawa vitu vyote nilivyoviumba sitaishi navyo mbinguni.
After creating Adam, he said that all things that I've created, I'm not going to leave them with them in heaven.
Ataishi navyo Adamu huko duniani. Ataishi navyo Adamu huko duniani.
Adam is going to live with them in the world.
Sasa ni lazima viwe na majina, ni lazima viwe na utambulisho, ili kama atakapokiita kiumbe fulani kijitambue kwamba mimi ndio nimeitwa.
They have to have names. They have to be known. So that if he called a certain creature, must know that they are being called.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndipo Mungu akamwambia Adamu, naomba uvipe majina hivi viumbe vyote.
That is when God said to Adam, give all these things a name.
Na ndipo Adamu akaanza kuvipa majina.
That is when Adam started to give names.
Na Biblia inasema jina ambalo alitoa Adamu ndio jina linalotumika mpaka leo.
And the Bible says, the names that Adam gave is the names that are even being used till today.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina alilolitamka Adamu halijawahi kubadilishwa mpaka leo.
The names that Adam spoke, it has never been changed till today.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata sisi tunapozaliwa tunapewa majina.
Even us, when we are born, we are given names.
Tunapewa majina.
We are given names.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Ni kwa ajili ya kututambulisha.
It's because to make us known.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni kwa ajili ya kututambulisha.
Amen. It's because to make us known.
Usingeweza kukaa tu kaitwa mtu mtu tu.
You will not just be and just be called a person.
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima uwe na jina.
You must have a name.
Haleluya.
Amen.
Na jina ndo utambulisho wako.
And your name is what makes people know you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kosa moja tunalolifanya,
But then the one mistake that we do,
tunawaita watoto wetu majina ambayo baadaye yanakuja kuwatesa.
we call our children names that later on they will suffer.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna majina tumewapa watoto wetu, na haya majina yanawatesa watoto.
There are names that we are given our children. And these names make our children to suffer.
Inawezekana ulimpa jina kwa mhemko,
It is possible that you gave the child a name because you're excited,
inawezekana tu kwa sababu ya utamaduni wenu kwa kupeana majina ya ajabu ajabu, pasipo kujua jina linabeba hatima ya mtoto wako,
or because of your tradition to strange names. Without knowing that names carry a destiny of your, you just give it to your child.
unampa tu mtoto. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza
In the book of 1 Samuel
sura ya 25
23, 25,
mstari wa 25,
25, 25.
naomba tusome pale.
Let us read there.
Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 25.
1 Samuel 25 to 25.
Biblia inasema,
Ndiyo.
nakusihi bwana wangu,
Nakusihi bwana wangu,
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa,
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali,
yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
maana kama jinsi jina lake lilivyo ndivyo alivyo.
Jina lake ndilo Nabali,
Jina lake ndiyo Nabali,
na upumbavu anao.
na upumbavu anao.
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma.
Lakini mimi mjakazi wako Ndiyo. Ishi hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Kwa maana jina lake jinsi lilivyo ndivyo alivyo.
The way his name is, that is the way that person is.
Sijui umeelewa hapo?
I don't know if you understand that.
Kwa maana jinsi jina lake lilivyo ndivyo alivyo.
The way the name is, is the way the person is.
Kumbe jina lako ndo linakutambulisha jinsi ulivyo.
Your name introduces you how you are.
Inawezekana kwa watu wa rohoni, kama kuna vitu unavifanya, watakachoangalia tu jina lako nani.
It is possible by the people in the spirit, if there are things that you are doing, they're just going to look at what is your name.
Wakishajua jina tu anajua kwamba ndivyo alivyo.
After knowing your name, they're going to say that is the way you are.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu jina lako ndo limebeba hatima yako.
Amen. Because your name is carrying your destiny.
Jina lako ndo utambulisho wako.
Your name is what makes you to be known.
Jina lako ndo linatuelezea jinsi ulivyo.
Your name is what makes us to know who you are.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
And
Bwana asifiwe sana. Hapa Abigaili
here
anaenda kumwokoa mume wake kwenye mikono ya mfalme Daudi, kwa sababu alikuwa amenena mambo ya kipumbavu,
she went to save her husband in the hands of David because he has spoken stupid words.
na ndiyo utetezi wa Abigaili kwa mfalme Daudi ili asiue familia yake.
For him not to die.
Akamwambia, bwana yangu nisikilize mimi,
She said, me.
kwa sababu huyu anaitwa Nabali,
This one is named Nabal.
na jinsi jina lake lilivyo ndivyo alivyo, na upumbavu uko ndani yake.
And that's the way his name is. And that's the way it is. Stupidity that is in him.
Kwa hiyo jina lilikuwa linamwakilisha jinsi alivyo.
Name was introducing who you.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tuangalie jina tunalopa watoto,
Amen. So now we must look at the names that we give to our children.
na hata kama ulipewa jina katika utoto ukaona ni jina ambalo halimpi Mungu utukufu, ni jina ambalo linakuweka katika mazingira magumu,
Even though you have been given a name in your childhood, and you think that it does not bring any glory to God, it's what putting you in a difficult situations.
inabidi ulikatae.
You need to refuse it.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu anataka kumbariki Ibrahimu,
When God wanted to bless Abraham,
Mungu aliangalia jina lake
God looked at his name.
akasema, huyu mtu anaitwa Abraham,
He's saying that this person's name is Abraham, but then I want to bless him.
lakini mimi nataka kumbariki. Kwa hiyo akaamua kulibadilisha lile jina alilopewa na wazazi wake.
So he decided to change the name that was given by his parents.
Mungu akamwambia kuanzia leo hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim, kwa maana utakuwa baba wa mataifa.
And then God said, from today, you're not going to be called Abraham. You're going to be called Ibrahim because you're going to be the father of nations.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kila mahali ambapo Mungu alitaka kufanya jambo, kama ni jina ambalo yeye hakuliita yeye,
So everywhere where God wanted to do something, if it is the name that he did not call by himself, before he blessed, he changed the name first.
kabla hajalibariki alibadilisha jina. Naomba tuangalie Mwanzo
Let's look at Genesis.
sura ya 17,
Genesis 18, 17.
17. Soma mstari wa 5,
17 verse 5.
verse 5, kisha 15, kisha 19. 17 mstari wa 5, mstari wa 15 na mstari wa 19.
Biblia inasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahimu,
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai,
Sarai mkeo hutamwita jina lako Sarai,
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
kwa sababu jina lake litakuwa Sara.
Mstari wa 19. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Amena.
Amen.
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 Mungu alipoona Ibrahimu amekuwa mzee wa miaka mingi
When God saw that Abraham was an old man and so many years without getting any child, when he wanted to bless him,
na bila kupata mtoto, wakati anataka kumbariki akamwambia kuanzia leo na kubadilisha jina, hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu,
he said, from today I'm changing your name. You're not going to be called Abraham. You're going to be called Ibrahim
kwa sababu utakuwa baba wa mataifa.
because you're going to be father of all nations.
Lakini na mkeo Sarai hataitwa Sarai kuanzia leo, ataitwa Sara, kwa sababu atakuwa mama wa mataifa.
And your wife Sarai, she will not be called Sarai from today. She will be called Sarah because she's going to be the mother of nations.
Lakini akasema pia hata Sara mkeo atakapozaa mtoto, jina lake mtamwita Isaka, kwa sababu nitafanya agano pamoja na yeye.
And then also, even though Sarah may give birth to a child, you're going to call him Isaac because I'm going to make a covenant with that child.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kila jambo jema ambalo Mungu alitaka kulifanya, aliangalia jina la yule mtu,
Amen. So whatever God wanted to do, he first looked at the name of the person.
akiona halifai anasema analigeuza.
And then when he sees it's not okay, he says he will change it.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata wakati Yakobo anataka kubarikiwa,
Let's look at Genesis 32,
27 mpaka 29.
27 to 29.
Mwanzo 32 mstari wa 27, Biblia inasema, akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamuuliza jina lako nani?
Akasema, Yakobo.
Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Ndio.
Mstari wa 29.
29.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako nani? Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wakati Yakobo anapiga malaika kwa ajili ya kung'ang'ania ubarikio,
When Jacob was pressing on the blessing,
maana Yakobo alikuwa amelala usingizi, na aliposhtuka akaona kwamba mahali pale pako Mungu,
because Jacob was sleeping, when he woke up, he saw that in that place there was God.
na alipomwona yule malaika akamuuliza unaitwa nani?
And when he saw the angel, he asked the angel, what is your name?
Kisha wakaanza kushindana.
After that, they started to fight.
Malaika Yakobo akamng'ang'ania yule malaika, akamwambia kama hujanibariki hapa utoki.
Jacob held on to the angel. And before you bless me, you are not going to leave this place.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anamwambia kama hujanibariki hapa utoki leo.
He said that if you do not bless me, you are not going anywhere.
Biblia inasema walipigana usiku kucha.
The Bible says they fought the whole night until morning came.
mpaka kuna pambazuka. Yakobo amemng'ang'ania malaika, anamwambia kama hujanibariki sitakupa nafasi ya kuondoka.
Jacob was holding on to the angel and saying, if you don't bless me, I'm not going to give you a place to live.
Malaika alipoona kuna kucha, watu wataona, Biblia inasema akamkamata kwenye mguu, akamtengua paja, akakamata mishipa ya paja akaiminya.
When the angel saw it is coming early in the morning, and the Bible said he held him by his leg, and then he pressed on his knees.
Haleluya.
Amen.
Yakobo akapiga kelele akamwachia yule malaika.
And then Jacob made a noise and left the angel.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ili malaika mbariki Yakobo, kitu cha kwanza alimuuliza, jina lako nani?
So that the angel may bless Jacob, the first thing he asked him, what is your name?
Unaitwa nani?
Who are you called?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaika akamuuliza Yakobo, si kwamba alikuwa mjui, alikuwa anamjua, lakini alitaka atamke kwa kinywa chake.
The angel asked Jacob, not because he did not know him. He knew him. But then he just wanted to speak by his mouth.
Alikuwa anataka asikie yeye mwenyewe anakiri vipi, yeye mwenyewe anajitamkia vipi.
He just wanted to hear him say it himself. How does he say it?
Akasema mimi naitwa Yakobo.
He said that my name is Jacob.
Malaika akamwambia, kuanzia leo nakubadilisha jina, hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
And then the angel said, from today I'm going to change your name. You're not going to be called Jacob. You're going to be called Israel.
Na mara malaika akambariki.
And then the angel blessed him.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunawazaa watoto, tunataka wabarikiwe, lakini majina tunayowapa ni majina ya ajabu.
Today we are giving birth to children. We want them to be blessed. But then the names that we give to our children, it is strange names.
Mimi nilipokuja Dar es Salaam mwaka 86
When I came to Dar es Salaam,
nilikuwa nimezoea majina yetu ya Kilugha huko.
I was used to our names back in our traditions.
Haleluya.
Amen.
Nilipokuja mahali hapa, majina mengine nilikuwa naogopa hata kuyaita,
When I came here, some other names I was afraid to even say.
kwa sababu kipindi kile kulikuwa na gazeti maarufu lilikuwa inaitwa gazeti la Sani.
Because at that time there was a newspaper called Hassan.
Mzee Mapanga anaweza kulikumbuka. Lilikuwa na picha na majina ya ajabu ajabu ya kuko ndani.
It had the pictures and strange names.
Mimi nikajua ni majina tu ya kwenye katuni.
I just thought that there were names in the cartoon.
Nilipokuja mahali hapa nilikuta yale ni majina halisi.
When I came here, I saw the real names.
Kwa hiyo hata nilipoajiriwa kazini nilikuwa naogopa kuwaita wale wazee majina yale.
Even though I was employed, I was afraid to call them by their names.
Nilikuwa naogopa.
I was afraid.
Mtu anaitwa Kipepe
Somebody is being called Kipepe.
na ndo jina lake, na nilikuwa nalisoma kwenye gazeti la Sani na najua vituko vya Kipepe.
And that is the person's name.
Halafu nakuta kazini ndo mtu anaitwa jina lake anaitwa Kipepe,
I knew the characters of Kipepe, but the person was named Kipepe.
au mtu anaitwa Ngedele.
Or somebody's name was Ngedele.
Sasa ukiangalia unaona kabisa hili jina hao watu wanamtania mzee, mimi nikimuita jina hili sasa atanifukuza. Anasema ndo jina lake, anaitwa Ngedele ndo jina lake.
Those were their names.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikafika mahali mtu anaitwa, dada anaitwa Mfanyeje.
I reached a point where somebody's been called or a sister's been called. Mfanyeje.
Mfanyeje.
What must I do? That was the name meaning.
Unamwita mtoto mfanyeje?
You're calling a child, what must I do?
Unategemea nini kutoka kwake?
What do you determine to get from that child?
Unakuta mtoto anaitwa Haleleki. Haleleki. Kisha wewe mzazi unataka kumlea, unamlea vipi wakati umeshamwita jina lake Haleleki?
And after you want to raise a child, and you've been calling your child Haleleki.
Unamleaje huyo mtoto?
How do you raise that kind of a child?
Haleleki.
Haleleki.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au mwingine anaitwa mfanyeje.
Another one is called, what must I do?
Haleluya.
Amen.
Sasa yale majina
So now those names, when they are growing,
yanapokuwa yanatengeneza ile tabia kulingana na jina lilivyo.
it creates the character like the way the name is.
Sio kama unanielewa?
I don't know if you understand me.
Sio kama unanielewa?
I don't know if you understand me.
Ile tabia ya jina inakuwa pamoja na ule mtoto, na yule mtoto anakuwa sawa sawa na lile jina.
The character of the name will start to grow with that child. And then that child will start to grow the same as the name.
Ndio maana tumesikia Abigaili anamwambia Mfalme Daudi, kama jinsi jina lake lilivyo ndivyo na yeye alivyo.
That's why Abigail was saying to the king, like the way the name is, that is the way he is.
Kama mtoto haleleki, unawezaje kumlea?
If the child is Eleleki, how can you raise that child?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi wakati nimeenda Kongo,
When I went to Congo the other day,
Niliombea baba mmoja, ndio mkubwa kwenye familia.
I prayed for one father. He was big in his family.
Anaitwa jina zuri tu, Nixon.
He was called a nice name and he was very educated.
Alipopona yeye alikuwa na shida ya mguu.
When he was healed, he had a problem in his leg.
Mguu ulikuwa umevimba kabisa.
His leg was swollen totally.
Alipopona akampa namba zangu za simu mdogo wake anayemfuata.
When he got healed, he gave my number to his youngster.
Yeye anakaa Kinshasa.
He's staying in Kinshasa.
Naye nikamwombea akapona.
And then I prayed for him and he also got the healing.
Yeye alikuwa na matatizo ya moyo.
He had heart problems.
Alipopona akanipa namba tena ya mdogo wake mwingine anakaa Goma.
When he healed, he gave me the number of his other youngster living in Goma.
Yeye wanasema alilishwa sumu.
That one was given poison.
Na kila dawa ambayo ilikuwa inafanyika wanatengeneza, matibabu yote yalikuwa yanafanyika, ilikuwa imeshindikana.
And every medication that they made, all the medications that were done to him was not okay.
Alikuwa anazidi kukonda, anakaribia kufa.
It failed and he started to lose weight and he was going to die.
Sasa yule ndugu kule Kinshasa akaniambia niko na mdogo wangu pale Goma.
And then his family member in Kinshasa, he said, I have a youngster, my youngster in Goma.
Wanalita kwa Kifaransa wanalita masque.
In French, they call it masque.
Maske.
Masque.
Lakini Kiswahili chake ni nini?
And in Swahili, is a poor person.
Ni masikini. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwa Kifaransa wanalipamba wanalita maske. Maske mimi ukiniambia labda nitakwambia masking tape, sio na nini. Lakini maske maana yake ni masikini. Mtoto toka anazaliwa anaitwa maskini.
Since the child has been born, he's been called poor.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Toka anazaliwa anaitwa nani?
Since he was born, he's been called poor.
Maskini. Yeye mwenyewe anajiita mimi naitwa maskini.
He himself, he says, I'm called a poor.
Sasa siku moja anaongea naye anaambia baba, kwanza baada ya kumwombea na kupona, nikamuuliza hili jina kwa nini unaitwa hili jina?
One day I was speaking to him after praying for him and received his healing. And then I asked him, this name, why are you called by this name?
Akaniambia baba, nilipozaliwa wazazi wangu walinipa.
And then he said, Father, when I was born, my parents gave it to me.
Nikamwambia kwa hiyo wewe unataka kuwa tajiri?
And then I said, so, do you want to be rich?
Akaniambia ndio.
And then he said, yes.
Sasa unakuwaje tajiri wakati wewe ni maskini?
How do you become rich if you have a poor name?
Wakati siku zote wewe mwenyewe unajiita mimi maskini.
And you are saying to yourself all days that you are poor.
Ndugu zako wanakuita wewe maskini.
Your family members are calling you, you are poor.
Jamii yote inakuita wewe maskini.
The whole society knows that your name is poor.
Akaniambia kweli baba, hili jina linanitesa.
Truly, this name is making me to suffer.
Hata nilipokuwa napeleka barua za kazi kuomba kazi, watu walikuwa wananiuliza jina lako nani?
When I was given my CV, people were asking me, what is your name?
Naambia mimi maskini.
And then I said, poor.
Wanashangaa.
And then they become shocked.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia kuanzia leo
And then I told him, from today, change your name.
badilisha hilo jina. Akaniambia baba, naomba wewe ndio nitafutie jina.
And then he said, Father, please, you must look for a name for me.
Nikamwambia majina ya Kikristo yako mengi, tafuta jina.
And then I said, there are so many Christian names, look for a name.
Akaambia wewe ndio nitafutie jina.
And then he said, you must look for a name for me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia acha Mungu anipe jina ambalo nitakupatia.
And then I said that let God give me a name and I'm going to give it to you.
Ndipo Bwana akaniambia mwite Solomon.
That is when God said, call him Solomon.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia mwite Solomon.
And then he said, call him Solomon.
Kwa Kiswahili ni Suleiman.
It means Suleiman in Swahili, a rich person.
Suleiman alikuwa tajiri na mwenye busara kuliko watu wote duniani ambao wameshawahi kutokea.
And the person who had wisdom with more than all the people in the world.
Kwa hiyo tukafuta lile jina la maskini,
So now we wiped out the name poor.
tukapanda jina la utajiri la Solomon.
And then we put a rich name of Solomon.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mpaka leo ameshawaambia familia yake yote, mimi siitwi maskini tena, mimi naitwa Solomon.
Until today, he has told all his family, I am not called poor again. I'm called Solomon.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jina
Amen. So now a name,
ni kitu ambacho kinabeba hatima yako.
it's something that carries your destiny.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama leo tunasherehekea
And if today we are celebrating, it is because of the name.
ni kwa sababu ya jina. Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap hands for Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie Isaya sura ya 9
Let's look at Isaiah 9.
mstari wa 6.
9 verse 6.
Isaya sura ya 9
Isaiah 9
mstari wa 6.
verse 6.
Biblia inasema, Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa,
Ndiyo. Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
mmepewa mtoto mwanaume,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
ndiyo, naye ataitwa jina lake,
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
naye ataitwa jina lake nani?
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, nao utawala wake utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa.
He's going to be called.
Ndo majina yakaanza kutajwa.
That's when the names were starting to say.
Hakuna jina maskini, hakuna mfanyeje, hakuna haleleki, hakuna ambiliki pale.
There is no name poor. There is no what? There is no haleleki.
Majina yote yana maana.
All names have a meaning.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie Mathayo 1
Let's look at Matthew 1, 21 to 23.
mstari wa 21 mpaka 23. Mathayo 21, Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza
Matthew 1,
mstari wa 21 mpaka 23.
21 to 23.
Biblia inasema, naye atazaa mwana,
Naye akazaa mwana.
naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli,
nawe utamwita jina lake Emmanuel.
yaani Mungu pamoja nasi.
Amen.
Amen.
Anasema tazama,
He's saying, look,
nawe utachukua mimba, nawe utazaa mtoto, jina utakalompa ataitwa Yesu.
you're going to be pregnant. You're going to give birth to a child. The name that you're going to give him, he's going to be called Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hili jina ni jina la pekee
This name is the name that's alone.
ambalo halipo mahali pengine popote pale.
It is not anywhere else.
Hakuna kiumbe kingine chochote kile kinaitwa Yesu.
There is no other person that's called Jesus.
Haya majina mengine ambayo Adamu aliyaita, ambayo yapo mpaka kipindi hicho ambapo Yesu anazaliwa, halikuwepo jina linaitwa Yesu.
Those other names that Adam gave at that time when Jesus was born, there was no name that was given like Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haya majina mengine tuliyoyapokea yalikuwepo.
Amen. These are the names that we have received. They were there.
Joshua lilikuwepo, Musa lilikuwepo,
Joshua was there. Moses was there.
nani Alamu lilikuwepo.
Alam was there.
Haleluya.
Amen.
Yoabu yalikuwepo. Yaani majina yote ambayo nasikiaga mengine yote yalikuwepo kwa sababu Adamu aliyaita.
Job was there. All those other names that you heard before, because Adam was calling them.
Lakini jina pekee, jina la mwana wa pekee, jina la Yesu Kristo ndiyo jina pekee ambalo kila mmoja anapaswa kuliheshimu.
But then the name alone, the name of the alone Son, the name of Jesus Christ is the name alone that everybody must supposed to respect. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi
Paul was speaking in the book of Philippians.
sura ya 2
Philippians 2,
mstari wa 9 mpaka 11.
9 till 11.
Kwa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11.
Philippians 2, 9 till 11.
Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lipitalo majina yote,
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
ila kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
kwa utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen.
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 Ni lazima ujue utofautishe.
You need to know how to differentiate.
Ni lazima utofautishe utofauti wa majina na jina la Yesu.
You need to differentiate other names from the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni lazima utofautishe majina na jina la Yesu.
Amen. You need to differentiate the other names with Jesus' name.
Jina la Yesu ni jina la pekee kabisa.
Jesus' name is alone.
Na ukijua nguvu ya jina la Yesu,
And if you know the power of the name Jesus, you are not going to get any problems in your life.
hautapata shida maishani mwako. Hautapata shida maishani mwako.
You're not going to get any problems in your life.
Hautapata shida maishani mwako.
You're not going to get any problems in your life.
Na ndicho kinachotufanya leo tuadhimishe.
That's what's making us to celebrate today.
Hatuadhimishi kuzaliwa mtoto.
We are not celebrating for a child to be born, but we're celebrating the name of Jesus Christ.
Tunaadhimisha jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kwa jina la Yesu tumeona magonjwa yakipona.
Amen. Because by the name of Jesus Christ, we are seeing that sickness has been healed.
Kwa jina la Yesu tumeona watu wakifufuka.
We see that people have been resurrected by the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu tumeona kila ambaye alikuwa hawezi anakuwa anaweza tena.
We see that anybody that was not able was able.
Ni kwa jina la Yesu peke yake mambo yote yanawezekana.
It is the name of Jesus alone, all things are possible. Amen.
Haleluya. Si kwa sababu mtoto amezaliwa, hapana.
Amen. Not because a child is born, but because of the name.
Ni sababu ya jina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jina la Yesu ni jina la pekee ambalo hakuna chochote duniani kinachoweza kulishinda.
So now the name of Jesus, it is a name alone that nothing in the world can overcome it.
Hakuna aliyeshindana na jina la Yesu akashinda.
Nobody has ever overcome the name of Jesus and won.
Hakuna.
No one.
Hakuna.
No one.
Na ndo maana ukiliamini jina la Yesu,
And that's why if you believe in the name of Jesus Christ, wherever you shall use it, it will give you results.
popote pale utakapolitumia, ni lazima likupe matokeo. Ni lazima likupe matokeo.
It will give you results.
Jumapili iliyopita niliwaambia kwamba nilipokuwa Goma, nilipomaliza kumpaka mafuta mchungaji wetu,
Last Sunday I told you, when I was in Goma, after anointing a pastor, I went to the hospital to see a sick person.
nikaenda hospitalini kumwangalia mgonjwa. Na huyu ni mama mmoja ambaye nilikuta pale hospitali
And this is one mother that I met in the hospital
akiwa yuko kwenye oxygen, lakini ananyonyesha mtoto.
when she was in the oxygen, but then she was also breastfeeding a child.
Jiulize, mama mwenyewe anapumulia mashine,
You ask yourself, she's breathing in an oxygen and also breastfeeding the baby.
halafu ananyonyesha mtoto, na amemaliza mwezi mzima.
And she had 1 month there.
Amezaa mtoto akiwa hospitali,
She gave birth when she was in hospital.
na amezaa mtoto akiwa kwenye koma,
And she gave birth when she was in a coma.
na bado alikuwa hajaamka.
And she was not even awake.
Lakini nilipofika tu pale, nikaliita jina la Yesu, na usiku ule ule walimtoa kwenye mashine na akaanza kutembea.
But then when I reached that place, I called the name of Jesus Christ. And that same night, they removed her from the oxygen and she started to walk. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alikuwa na kesi mbili.
Because she had two cases.
Kwanza mguu ulikuwa umevunjika, halafu alikuwa amekosa, alikuwa hawezi kupumua vizuri.
Her leg was broken and she was not able to breathe properly.
Lakini kwa sababu tu ya jina la Yesu,
But then because of the name of Jesus Christ, the lungs were filled with oxygen.
mapafu yalijaa oxygen, akaanza kupumua.
And then she started to breathe.
Mguu ukapata uponyaji, akaanza kutembea.
Her leg received the healing and she started to walk.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninavyokuambia, siku ya Jumatatu wiki hii amepata discharge, ameruhusiwa, ameenda nyumbani.
And I'm telling you now, this Monday, she has been discharged from the hospital and she has went home. Hallelujah.
Jumatatu alinipigia asubuhi, ananiambia nasubiri madaktari wapite.
On Monday, she called me in the morning and said, I'm waiting for the doctors.
Nikamwambia hivi, nimekupa discharge kwa jina la Yesu.
And then I said this, I have given you discharge in the mighty name of Jesus.
Leo madaktari watakapopita utaondoka, utaenda nyumbani.
Today, the doctors, when they call you, you are going to go home.
Haleluya. Na siku ya Jumatatu jioni, wakati wamenipigia simu kuombea wagonjwa walioko pale, wakaniambia yule mama mwenye mtoto
Amen. And on Monday afternoon, when they have called me and told me about that woman who had a child has been discharged and went home.
ameruhusiwa, ameenda nyumbani. Ni nini kilifanya kazi pale?
Hallelujah. What worked there?
Ni jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo ambalo leo tunaadhimisha kuzaliwa kwake, ndilo linalofanya kazi.
It is the name above all names. It's the name of Jesus Christ that we are celebrating today. That is what is working today. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina lako limebeba nini?
What is your name carrying?
Jina lako linawakilisha nini?
What does your name say?
Hilo jina lako linampa Mungu utukufu?
Does your name give God the glory?
Jina lako lina reflect au linawakilisha maisha unayoishi?
Does your name reflect the way you live?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu jina lilitangazwa kabla hata hajazaliwa.
The name Jesus was pronounced before even he was born.
Miaka 700 Isaya anatabiri kwamba atakuja kuzaliwa mtoto ataitwa jina lake Emanueli au Yesu.
His name was prophesied and they said his name is going to be Emmanuel or Jesus.
Kwa hiyo tunajifunza nini?
So what are we learning?
Mama anapokuwa mtoto, anzeni kuangalia jina ambalo mtampa mtoto, hilo jina liweze kumpa Mungu utukufu.
When a mother is a child, start to look for a name that you're going to give your child so that the child's name may give glory to God.
Hilo jina liweze kuwakilisha maisha yake.
So that his name will and carry his destiny.
Hilo jina ndio litakalobeba hatima yake. Hilo jina ndio litakaloweza kumfikisha kwenye hatima yake.
That is the name It's going to make him to reach his destiny. Amen.
Sio nampa mtoto majina ajabu ajabu.
Don't just give a child strange names.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo tunaazimisha jina la Yesu.
Today we are celebrating the name Jesus.
Ni kwa sababu tunaona matendo makuu ya Mungu.
It is because you see the great things of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nakupa changamoto.
Today I'm giving you a challenge.
Tafakari jina lako.
You must think about your name.
Jina lako ndo linakuwakilisha jinsi ulivyo.
Does your name introduce you the way you are?
Na kama unaona haliwezekani, linakupeleka pabaya,
And if you think that it's taking you to a bad place, you must change your name.
badilisha jina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Badilisha jina.
Change your name.
Inawezekana chanzo cha maisha unayoyapitia ni jina lako.
It is possible what you are passing through is because of your name.
Inawezekana chanzo cha hayo yote unayopitia ni jina lako.
It is possible the beginning of all of this is because of your name.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand up by your feet.